Serikali yangu itakuwa ya mchakamchaka ya masaa 24, na baraza langu la mawaziri litakuwa na baraza la wizara 15, lakini hilo baraza litafanya kazi utazani kuna mawaziri 100 kwa sababu hawatalala. Nitawasimamia mguu kwa mguu, nyayo kwa nyayo, ili nchi iweze kupata maendeleo. Ndugu zangu, wakati juzi nasimamishwa njiani na wananchi na wazee wakinishauri, wakinipa changamoto, kwa kweli nimesikitika sana. Nimepita hii barabara kwa rasilimali zinazotoka huku, rasilimali kilimo, rasilimali madini, hii barabara hii sio ya kukaa mawe kama hivi utazani msumari. Jana gari yangu ilipata pancha, maana mawe yamesimama kama misumari. Nitakachokifanya, rasilimali mawe tunayo ya kujengea. Watanzania wazalendo kama nyinyi mpo. Nitakachokifanya baada ya kunichagua tarehe 29, nitaleta klasha la kugonga mawe ili wananchi vijana wapate ajira, tuweze kumwaga zege, barabara hii ipitike bila pikipiki kupata pancha na gari kupata pancha. Sawa sawa, ndugu zangu. Wazalendo wote watakaojitolea kufanya kazi na kupata ajira, naomba tunyoshe mikono juu kama wazalendo wapo hapo. Asanteni sana, mko wengi wazalendo. Tunataka taifa la wazalendo. Tunataka taifa lenye amani. Ndugu zangu, nimejitolea kwa ajili ya kuwapambania wanyonge na hasa wakulima. Na ndiyo maana kampeni yetu sisi hatujaanza kufungua kule wanakokula maandazi na vitumbua. Tumekuja huku kwa wanaokula miogo na magimbi. Hivyo ndio vyakula vya asili. Kwa sababu mimi ni mkulima, napenda sana magimbi, napenda sana miogo. Hata wale waliokuwepo kule wametokea huku, ndugu zangu.